Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kufahamishana namna gani ya kuandika value returning functions za kwetu wenyewe na kuweza kuona kuna utofauti gani baina ya uandishi wa void function na hii ambayo ni value returning function. So utofauti upo, lakini hakuna utofauti sana. Utofauti unakuja sehemu moja tu. Hii value returning function inakuwa na return statement, lakini void function hakuna return statement. So hapo ndo kuna utofauti baina ya hizi functions za aina mbili. Na value returning function huwa siku zote ina return value fulani kule ambapo hiyo function imeitwa. Kwa hiyo mfano wapo ukiangalia, nadhani unaokumbuka tuliweza kufanya huu na kufahamishana mwanzoni kabisa tulipokuwa tunazungumzia kuhusiana na value returning function. Tupo na function yetu hii ya square ambayo imepitisha hapa parameter variable yetu ya number, lakini humu ndani tupo na variable ya result ambayo ni sawasawa na number ukizidisha na number, then ina return function hii result. Sasa huu ni mfano wa value returning function ambayo inakuwemo siku zote hii statement yapo unayoiona ya return. So kunakuwa na keyword ya return, kisha inafuata hiyo expression ambayo unahitaji kurudisha huko ilipoitwa hiyo function, kama itakuwa ni value ambayo ni nambari ama string, chochote kile unaweza kukireturn. So unaona hapa tukaweza kutengeneza variable ambayo variable hii itakwenda kushikilia kile ambacho kitaletwa kutoka katika function hii hapa. So hapa tumeweza kuita ile function yetu ya square ambayo ni hii. Kwa moja kwa moja itaenda kuchekiwa na itaingia humu ndani, itafanywa execution function yetu hii. Sasa hii function kumbuka ni value returning function, inakwenda ku return value fulani, result, hii variable unayoiona hapa ambayo itahifadhi namba fulani kwa sababu ya namba tulioingiza huko katika argument. Kwa hiyo itazidishwa hapa 5 mara 5 tunapata 25, ndio return itakayorudi katika hii sehemu iliyoitwa. Kwa hiyo variable yetu hii ya squared underscore value itaenda kuhifadhi 25 ambayo ni value iliyotokana na katika hii function yetu huku. So hapo itakuwa tayari imeweza kufanya kazi value returning function yetu kwa kuweza kureturn hiyo value ambayo imepatikana katika hiyo function. So ni very simple, unaweza kufanya mazoezi huko ukaona hakuna kikubwa, just ni hii statement tu ndio iliyozidi, lakini sawa na katika void function yetu tulipokuwa tunafanya vitu mbalimbali, kuweka argument, parameter, ni hivyo hivyo ambavyo unafanya katika value returning function. Mfano mwingine wacha niweze kuonyesha, tutengeneze faili hapa. Faili hii wacha tuiite value underscore return, hii tuipe 2.py. Okay. So faili hii ya pili tutengeneze simple tu, tutengeneze function yetu ya main. Kwa hiyo tutaanza na define main function, kisha baada hapo okay, wacha tumwambie user ingize nambari mbili, alafu hizo nambari ziweze kujumlishwa, alafu tupate total ya hizo nambari. Simple program kama hivyo. So variable yetu ya kwanza wacha tuiite num1 ambayo ni sawasawa na int input, tuchukue data kutoka kwa user, then tumwambie enter the first number, simple, then nitacopy hii control C kisha control V. Hii itakuwa variable number 2 num2 na enter the second number. Okay, simple. Baada ya hapo, kumbuka tumo ndani ya main function yetu, tutakwenda kutengeneza a variable ambayo itahifadhi hiyo total. So nitaweka total sawa sawa na sum. Kumbuka hii ni function naiita hapa, kwa tutaenda kuitengeneza hapo chini. Kwa hiyo sum function hii ndio ambayo itaenda kubeba hiyo mathematical expression yetu ambayo itatupatia jibu. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza value returning function ambayo ita return total baada ya kujumlisha hizo namba atakazoingiza user. So sum num1 natumia hizo hizo, comma num2, hakuna shida yoyote, unaweza kufanya hivyo pia. So baada ya hapo tumeweza kuita hii function yetu, wacha tu print sasa humu humu ndani ya main function yetu, kumbuka. So print yetu hii tutamwambia kuwa the total number you entered is yapo. Okay, then tutoke hapa tuweke comma, tuweke variable yetu ya total je ku display hapa. Then baada ya hapo wacha tutengeneze function yetu sasa ya sum ambayo itakusanya hiyo mathematical expression yetu ya kuweza kujumlisha hizi namba mbili atakazoingiza user. So define function ya sum ambayo ina parameter mbili. So parameter kwanza, wacha tutumie hizo hizo num1, num2, hakuna shida yoyote, then colon. Ndani ya function hii sasa tutaweka hapa result sawa sawa na num1 ukiplus na num2, okay. Then wacha tu return. Kumbuka hii ni value returning function, so lazima kuwepo na statement ya return mwisho wa statement zako, so return result. Okay, so baada ya hapo tutakuwa tumemaliza katika function hii. So tuiite main function yetu ili kuweza kufanya execution hizi function zetu. So baada ya hapo acha tuweze kurun terminal, new terminal, change directory, tuingie katika folder yetu ya functions, then ndani ya folder la function to run file yetu py value returning function. Kumbuka hivyo, kumbuka hii value returning function hii ni ya pili, kwa tutaweka 2 hapa, ziko file mbili hizi. Click enter, inaanza kwa kutuuliza enter the first number, mimi nitaingiza 2. Enter the second number, nitaingiza 4. Click enter, the total number you entered is 6. Tumepata jibu la 6. So the way ambavyo hii program inavyofanya kazi, wacha tuweze kuoneshana hapa. Kwanza tupo na main function yetu ambayo inakwenda kuchukua hizo nambari mbili kutoka kwa user, ataingiza namba ya kwanza, ataingiza namba ya pili. Alafu kuna hii variable ya total ambayo imehifadhi value ambayo itakuwa returned kutoka katika function hii. Kumbuka hii ni function yetu inayoitwa hapa sum, ni function hii huku. So hapa imeitwa, kama imeitwa na hapa zimepitishwa hizi argument. Kumbuka hii num1 ni variable hii ya kwanza, num2 ni hii variable ya pili. Kwa hiyo zimepitishwa hapa, namba atakazoziingiza ndizo ambazo zitapitishwa kwenye hii function yetu. Then katika hii function yetu kuna hizi parameter ambazo zinaenda kuhifadhi hizo argument zilizopitishwa as a value, na hapa unakuta kuna hii result variable ambayo imeenda kuhifadhi hicho ambacho kitapatikana katika hii expression yetu hapa, num1 ukijumlisha num2. So baada ya hapo itaenda ku return result. Kumbuka result itakuwa ishapata value fulani ambayo ni jibu kutokana na num1 na num2 ambazo zimekuja. Then ikireturn result, maana yake hapa jibu tutakalolipata baada ya function yetu kurudi tena ita return ile value iliyotoka huko ambayo ni hiyo namba itakayopatikana. Kwa hiyo total hapa itachukua jibu la hiyo value iliyopatikana. So itaenda kuprint then total, okay, the total, spelling kidogo, total number you entered is. Kwa hiyo hapa variable yetu ya total na litatoka lile jibu ambalo limekuwa returned kutoka katika hii function hapa. Nadhani umeweza kunielewa na kuweza kufahamu returning function the way inavyoandikwa na the way hii return statement inavyofanya kazi. Na vile vile unaweza kuandika simple tu bila hata ya kuweka hii variable ya result hapo, kuondoa na hii hapo ukaiondoa, then hii expression yako moja kwa moja ukaichukua ukaiweka hapa katika return, na hakuna shida yoyote, itarudisha lile jibu na hilo jibu litahifadhiwa katika variable ya total. Kumbuka ina return pale ambapo imeitwa hiyo function, value hiyo ndio ambapo itapatikana. So hapa kumbuka tumeiwekea ihifadhiwe katika variable hii ya total, kwa hiyo haina shida yoyote, jibu litatoka kama kawaida. Wacha tuweze kurun na hii tuweze kuona. So CLS clear screen, wacha tu run tena hapa. Enter the first number, nitaingiza 10, click enter. Enter the second number, nitaingiza namba 5, click enter, nimepata 15. The total number you entered is 15. So hiyo ndio value returning function inavyoandikwa. Unaweza kujaribu huko ukatumia mifano tofauti tofauti, na kama kuna sehemu utakwama unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii tukaweza kusaidiana. Asante sana, sina la ziada leo katika video hii. Natumai umeshajua jinsi gani ya kuweza kuandika hii value returning function na utofauti uliopo baina ya void function na value returning function. So tukutane katika video ijayo. Like video hii, kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu hakikisha umesubscribe ili usiweze kupitwa na tutorial nzuri kama hizi ambazo nimekuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. Asante sana.